Naam, karibu tena mwanamichezo, karibu tena mwanafamilia katika chaneli yetu, ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kutazama video zetu.
Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa anafurahishwa na usajili ambao umefanywa na uongozi wa kuleta mastaa, lakini wanahitaji muda wachezaji wote wapya kuzoea mazingira ya timu, mbinu na falsafa yake ili kuweza kupata kile ambacho wanahitajika. Nafurahia kuona usajili huu ambao unafanyika, wachezaji wazuri ambao wanakuja kutupatia kitu kikubwa zaidi kwenye timu yetu, lakini hata hivi bado wanahitajika muda ili kuelewa falsafa, mbinu na mazingira ya timu yetu ili kuweza kutupatia tunachotaka, alisema Gamondi. Klabu ya Yanga mpaka sasa wamefanikiwa kukamilisha usajili za wachezaji wenye majina makubwa kama Clatous Chota Chama akitokea Simba, ila amesajiliwa kama mchezaji huru. Pia aliyekuwa mchezaji wa FC Lupopo ya DR Congo Chadrack Boka, beki wa kushoto ambaye ni mrithi wa Joyce Lomalisa, na Abubakar Khomein, mlinda mlango mrithi wa Metacha Mnata aliyesajiliwa na Singida Black Stars, na mwana mfalme Prince Dube ambaye alivunja mkataba wake na klabu ya wauza ice cream Azam FC. Wachezaji wengine wanaopewa nafasi ya kuja kujiunga na Yanga kwa msimu ujao ni Jean Baleke ambaye aliwahi kupita Simba kabla ya kujiunga na Al Ittihad ya Libya ambako alikuwa mfungaji bora. Baleke anachukua nafasi ya mshambuliaji ya Jonathan Sowah ambaye alikuwa anahusishwa zaidi na Yanga, lakini uongozi ukaona ukimsajili Baleke basi tatizo lao la washambuliaji litapata suluhisho. Moja kati ya mastaa waliopo Simba kwa sasa ni Stephane Aziz Ki ambaye hivi karibuni alizua sintofahamu baada ya kusemekana bado hajaongeza mkataba na timu yake ya sasa, ila jana Julai 10 amethibitisha kwamba anaendelea kukipiga katika klabu hiyo ya Yanga.